Leo katika Stori Cheche.
Okay. Katika pitapita zangu tena mtandaoni nikakutana na hii video by the way. Huyu jamaa ni bodaboda ambaye alipita katikati ya vivutio vya wanyama bana, si ndio eh? Sasa hii video sijui ni ya wapi, lakini huyu ni bodaboda akikatiza hapo akiwa amepakia abiria yake. Magari ya utalii akiwa amekaa huku katikati akipita simba. Sasa ikazua mijadala mingi sana kwamba huyu jamaa imekuwaje? Mbona anakatiza katikati ya vivutio vya utalii na huku pembeni kuna watalii na simba huyo hapo anapita. Sasa ikabidi huyu dereva wa gari la watalii amzibe bodaboda, maana sasa bodaboda akijaribu kukata kona anashindwa kuenda, so ikabidi amzibe fulani hivi, yani kama anamzuia zuia fulani hivi asiende, yani simba asimuone. Sasa kwa bahati nzuri kumbe simba alikuwa hajamuona. Sasa hii video ilivyoishia ni vituko sana. Anyway, usicheke, lakini na hii kitu inaweza ikakukuta, lakini nahisi kwa bahati nzuri huyu simba hakuwa na njaa. Je, angekuwa na njaa ingekuwaje? Yani ashumu ingekuwaje sasa? Yani mfano ndo angekuwa na njaa, singekuwa ni hatari sana. Anyway, isiwe kesi, hebu itazame hapa video afu niambie ingekuwa wewe ungefanyaje? Maana umegeuza pikipiki hivi imeshindwa kugeukia huku, sasa wewe ungefanyaje? Hebu itazame hii hapa video.